Pasco, tunaomba upite mbele hapa. Wakati huo Pasco anapita mbele, naomba ajiandae Rashidi Mbwana. Ajiandae Rashidi Mbwana. Asante sana. Huyu Rashidi Mbwana huyu ana historia katika ile mheshimiwa. Huyu bwana ana historia moja kubwa sana. Nadhani kiongozi unatambua hilo. Karibu sana. Asante sana. Naomba kumkaribisha hii mheshimiwa kwangu mwenyewe na mimi naomba nijikaribishe hapo jamani. Asante sana. Tunatakiwa tuwe na kitu kama hiki. Haya, naomba kumkaribisha Haji Mzechi. Haji Mzechi, hao wanachama wetu wengi ni madereva. Huyu Haji Mzechi saizi ninavyoongea yuko Mozambiki. Kwa hiyo naomba kadi yake mwenyekiti. Okay. Okay. Naomba nimkaribishe Hasani Njali. Hasani Njali naomba sogea hapa. Wakati Hasani Njali anasogea, naomba Juma Shemedaya, Juma asogee hapa. Dickson naomba usogee hapa. Dickson. Mbaruku, naona Juma yuko safarini. Mbaruku naomba usogee hapo. Shabani Almasi naomba ujiandae Shabani Almasi. Charles Chua ujiandae. Mwenyekiti wetu Charles Chua. Jackson Shaw. Asante. Hosea, mlezi wetu Hosea. Okay, anapokelea mzee wetu Hosea, mzee wetu. Wakati huo naomba ajiandae Abubakari Muhammad. Abubakari Muhammad. Abubakari Muhammad tunaomba uchukue kadi yako. Haya, naomba ajiandae Hasani. Hasani ajiandae hapo kuja kushika kadi yake. Wakati huo Hasani anasogea mbele. Sadiki Kaboga, Sadiki Kaboga asogee hapa. Sadiki Kaboga asogee. Sadiki Kaboga. Salum Bofi naomba usogee. Wakati Salum Bofi anakuja mbele ya Mheshimiwa Rais, naomba atasogea Abdalla Ali. Abdalla Ali, wakati anasogea Abdalla Ali. Okay, Saleh Dafa. No. Michael Lumbeti. Michael Lumbeti naomba asogee. Hosea Machamba. Hosea Machamba. Hosea Machamba wakati anasogea tunaomba Abineri Mwambe. Abineri Mwambe. Wakati Abineri Mwambe anachukua kadi yake tunaomba Jumanne Bakari. Jumanne Bakari usogee. Kinyunyu George. Kinyunyu George asogee. Wakati huo Kinyunyu George anasogea, tunaomba Sala Mtonyi. Sala Mtonyi. Wakati huo Sala Mtonyi, Christopher Andrea. Christopher Andrea hayupo. Wa mwisho ni Shuea Manyanya. Da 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 da. Asanteni sana. Basi hao ndio wanachama ambao kadi zao zimekuwa tayari, lakini wengine mtaendelea na zoezi la kujiandikisha. Zoezi hili litafanyika katika ubalozi wa Tanzania hapo maeneo ya gofu pale. Nadhani mnapajua eh? Ubalozi mdogo wa Tanzania wa Lubumbashi, mnaujua eh? Kwa hiyo zoezi litafanyika pale, watakuwepo pale kwa sababu ya kuandikisha wanachama.
Mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Hapa ni Lubumbashi, hapa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na shughuli ambayo ilikuwa inaendelea hapa ni ya mwanzo wa kuzindua tawi La Yanga katika mji wa Lubumbashi hapa DRC. Na kinachofuata kwa hivi sasa ni kwenda tu kuzindua tawi lenyewe, tukio ambalo tunaweza tusilione kutokana na uchache wa muda na ratiba ambayo inaendelea hivi sasa katika chaneli zetu za Azam Sports, ikiwemo ligi kuu nchini Ujerumani Bundesliga pamoja na Liga. Lakini ni kutaarifu tu kwamba kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Twitter pamoja na Facebook, utapata kuona yote ambayo yameendelea kutokea hapa, yote ambayo yameendelea baada ya hiki ambacho kimefanyika hapa. Kwa muhtasari tu, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amekabidhi kadi takriban zaidi ya 30 kwa wanachama wapya wa Yanga katika mji huu wa Lubumbashi, lakini pia ametoa zawadi ya jezi. Amefurahishwa mno na watumbuizaji hapa ambao walikuwa wakitumbuiza, na akaahidi kwamba lazima kesho waingie katika uwanja wa TP Mazembe kwa ajili ya kuburudisha na kuanikiza kitu ambacho atakifanya Yanga kesho katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kutoka hapa Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Alwatan Ramadhan Goda, Azam Sports.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.